Unajua Yanga ni timu ambayo inaendeshwa kisomi sana. Alafu hili swala mwanangu mimi linaniumiza nafsi kinyama. Unajua Yanga ana tabia ya kuibomoa Simba kisaikolojia. Yanga sio kwamba wanamtaka Mpanzu. Wanachokifanya kwa Mpanzu ni kama walichokifanya kwa Kibu Denis msimu uliopita. Wakawa na posti Rastaman, wana Simba ni viongozi sio hawasanuki, sio hawaelewi mitego. Unajua mpaka sasa hivi Yanga washatuingiza chaka kwa Kibu Denis. Tukaenda tukamlipa hela nyingi kinyama, signing fee na mshahara tukampandishia, alafu akamchukua Chama. Sio unanielewa? Msimu huu wametuingiza chaka kwa Elie Mpanzu. Kaka anavyoongea na wewe leo, Mpanzu kaongezewa mshahara
Pale Simba.
pale Simba, Mpanzu anakula milioni 45. Mpanzu kaongezewa posho. Mpanzu kapewa hela on target analipwa. Goli analipwa. Akipiga shoot off target analipwa. Yaani Mpanzu akihudhuria hadi mazoezi analipwa. Dada deki. Unaona Yanga walivyotuingiza chaka, lakini target yao sio Mpanzu. Target yao Shabalala. Sio unaelewa? Wanajua kabisa kwamba hawa tukiwaingiza chaka wataingia kwenye mfumo, watapandisha hela. Wakipandisha hela kwanza kwenye timu, pakiwa kuna mchezaji mmoja yuko daraja tofauti na wenzake, hapo unamtenganisha tayari. Kwamba yeye atajiona ni bora kuliko wenzake kwa sababu analipwa hela nyingi. Timu itagawanyika. Kwenye timu ukipandisha mishahara wachezaji ovyo ovyo, timu inakuwa ina hela unajua. Simba tuna hali mbaya, alafu mnaenda kumpandishia Mpanzu mshahara. Mimi kinachoniuma, Mpanzu sana mkataba na Simba. Tuko pressure ya nini? Yaani kwa nini Yanga wakisema wanamtaka mchezaji sisi vichwa vinawaka moto? Yanga wanatuingiza mkenke, viongozi sanukeni. Kama mna elimu za biashara nendeni kafanya biashara, tuachieni mpira wetu. Mchezaji ana mkataba, pressure ya nini? Ule ndio unapokea mahela kibao. Kinachofuata sasa ni nini? Mpanzu analipwa hela nyingi. Posho, sio on target, sio goal, kaka hivyo vipengele. Tumeenda tumeingia mkenge tumemlipa hela. Timu moja kagoma kutoa hela. Hela za Betway ndio zitaendesha timu. Haya, unamlipa hizo pesa zote, Mpanzu uwanjani anacheza peke yake. Ndio Simba inafikia hatua hadi hela za posho wanaenda kulipwa wachezaji, alafu mwisho wa siku posho hakuna, ambao hawajalipwa zile pesa watu wanagoma. Sio wameingiza mkenge, mshahara ni mkubwa, wewe Mpanzu analipwa hela nyingi. Ah, imeniuma mwanangu.
Mchezaji bora yule.
Mchezaji bora wapi ametuingiza mkenge ti Yanga wasimpate? Yaani target ni Yanga wasimpate. Sasa unaona Yanga walivyokuwa na akili. Yanga mishahara ya wachezaji wao haipishani sana. Tuna labda huyu milioni 60, milioni 55, milioni 40, milioni mwisho milioni 35 pale Yanga. Mwisho. Sasa hebu angalia mishahara inafuatana. Sasa wewe Mpanzu mlipe 45, alafu kuna mmoja analipwa milioni 7. Watacheza sawa?
Haiwezekani.
Itawezekana? Ahoua alipo 12. Mpanzu alipo 45, itawezekana? Unaandaa timu gani? Mukwala alipo milioni 9. Mutale alipo 13 au 10, no, Mutale alipo 15, Mpanzu alipo 45, inakuwaje? Mshahara wa Soa afadhali Singida wanalipa na Simba tunalipa. Maana Mheshimiwa Mwigulu baada ya kutupa mchezaji ikaonekana Soa anataka mshahara mkubwa, Simba tuna uwezo wa kulipa. Basi Singida wakajitolea watachangia mshahara.
Simba mna uwezo wa kulipa Soa?
Hatuna uwezo wa kulipa mshahara wake. Mwigulu akasema fresh, taongea na Singida, mshahara nusu, posho na nini zitatoka huku. Haya, unaenda unamlipa Mpanzu mihela yoyote, timu haina hela, unaelekea wapi? Kinachofuata unakuwa una weak of financial muscles. Unakuwa hauko strong kiuchumi, Yanga wanakubomoa. Sio, unanielewa? Wachezaji wanaenda kucheza wana migomo, wanadai pesa, pesa umeenda kumlipa Kibu Denis. Eti kisa tu Yanga wamesema wanamtaka. Unaona akili? Hatuna akili ya mpira. Alafu wanaandaa propaganda, oh Mpanzu hajahudhuria kambini, Mpanzu amekimbia hapo KSimu, eti lionekane ni propaganda. Yanga wakija kumsajili Shabalala si click, kakudanganyana.
Alichokisema Ally Kamwe kwamba kama zikionekana picha za Elie Mpanzu akiwa zoezini atatoa milioni 10. Na leo tumeona ameposti picha zaidi ya 19, yeye haipata picha moja.
Kaka Ally Kamwe ni miongoni mwa wasemaji wanaozijua propaganda kweli kweli. Yaani Ally Kamwe malengo yake, yani yule pale anatuingizaga chaka. Alimposti Kibu Denis. Haya, Yanga owe Kibu Denis uko na nafasi ya pale.
Niambie leo hii Mpanzu una Mzize, unaanza na nani? Una Max, unaanza na Mpanzu. Max yupo, Mzize yupo, anaondokana. Wajanja wale wanatuingiza chaka. Malengo ni kwamba Simba tulipe pesa nyingi kwa wachezaji, tutengeneze beef baina ya wachezaji na wachezaji. Kwa sababu ikionekana huyu analipwa sana, alafu mimi ndo nampa pasi, mimi namnyima.
Ili akose.
Akose. Sasa mwanangu Yanga ana akili za mpira. Kwa
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanamhitaji mpaka
Mpanzu aende Yanga kufanya nini? Mchezaji anazurura uwanja mzima, mzururaji yule. Sasa anacheza, anaenda umbali mrefu, anarudi na makopo. Yanga wa nini Mpanzu? Yanga wanamtaka Mpanzu amweke wapi? Labda akasaidie kupanga koni.
Ikangalombo sikafeli.
Mpanzu aende kupanga koni. Wachezaji wanao wengi bana. Kangalombo kaondoka sawa, kafeli, lakini Yanga wana wachezaji wengi wa maana tena. Wewe Yanga wanatufunga Kangalombo sana, ingia sabu. Nitajie aliyetufunga kwenye dabi, nani kaondoka? Zaidi ya Chama. Dabi ile, nani kaondoka? Si Chama peke yake. Wote si wapo. Ina maana Yanga timu wanayo. Nao waliongezeka. Mimi nachokwambia ni kitu kimoja, Yanga wanacheza vita ya akili. Wanakaa zao ndani bane, sikilizeni. Wanakaa na ule meneja bane, wewe wakikuuliza, hebu angalia Yanga walivyokuwa na fitina. Yaani Yanga wana mahusiano mazuri na meneja wa Mpanzu.
Ana mahusiano mazuri?
Na meneja wa Mpanzu. Sasa kumbe Yanga wana mahusiano mazuri na meneja wa Mpanzu. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Meneja wa Mpanzu anaambia bana, nimepokea ofa kutoka Yanga. Ally Kamwe anapost Eli a a Eli a a. Mpanzu anaambia hata nikikohoa nataka mshahara. Nikifanya nataka mshahara na watu wanalipa. Sio kazi ndogo.
Bana we. Tumeona kuhusiana na Soa. Umeona Soa yule ambaye alikuwa anamsema ana kitu ana nini, leo hii tunaona kama vile amekuwa lulu ndani ya Simba. Hii imekaa
Kaka, yale yalikuwa maneno ya mkosaji. Na mimi kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba kumshukuru Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa kutupa mchezaji na kutusaidia kumlipa nusu ya mshahara. Narudia tena, posho ya Soa nusu ya mshahara wanalipa Singida. Hali ni mbaya Simba. Nimshukuru sana Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba Mheshimiwa kwa msaada wake kwetu. Kweli wewe ni mwanamichezo wa nguvu Tanzania.
kwamba ameona huruma.
Sasa Soa alikuwa anataka mshahara kuanzia milioni 35 kwenda juu. Simba tuna uwezo. Ai.
Tajiri yupo bwana Mo.
Ajili Mo mpiga milunzi. Mimi nachokwambia kitu kimoja. Jonathan Sowah tumepewa na tunamshukuru, lakini kosa tulilolifanya wana Simba ambalo litatutafuna msimu mzima ni Soa kuchana picha ya engineer. Unaona Yanga wamejibu.
Sijaona.
Wamekaa kimya, wanasubiria msimu uanze.
Hivi hii ni akili yake mwenyewe au katengenezwa?
Soa kalazimishwa na Mediali, afisa habari na wenzake wale wamemlazimisha. Ile CID wameitengeneza, wakailazimisha, kaandika baba si nini nini. Soa hana muda ule, wamemlazimisha. Na kile kitendo cha Soa kukubali yeye tu peke yake kuchana. Oya. Akieneza goli 6, mimi ni chapwe viboko.
Sasa kwa nini wasingemweka gari pale baada ya kumweka engineer na nani?
Soa alisema engineer ni baba yake na Yanga ni kama kwao. Zile ndio hisia za kweli za ule mchezaji. Sema tu Mwigulu katuonea huruma, akaona basi nendeni na nyie angalau mkafurahie magoli.
Kwa hiyo sio kwamba wanamtengenezea chuki labda na engineer.
Engineer hawezi kumchukia Soa. Amchukia wewe, engineer ana vitu vingi vya msingi vya kufanya shekhe. Engineer ana mambo mengi. Yule ni mwenyekiti wa vilabu vya Afrika. Sasa ahangaike kuongoza vilabu vyote. Unajua engineer anavyoamka asubuhi inabidi apate ripoti za vilabu. Si mwenyekiti? Yaani kama vile CEO wa kampuni, ukiamka asubuhi unapewa ripoti. Na pale huwezi amini, Simba tukiamka tunamtumia ripoti engineer ya maendeleo ya Simba.
Mshawahi kufanya hata siku moja?
Lazima, si mwenyekiti kiongozi wetu. Simba tukiamka asubuhi tunamsalimia bosi. Engineer, morning sir, morning. Ndo kanuni. Mimi sitawaambia kila kitu, lakini tukiamka asubuhi tunamsalimia, tunamtumia ripoti, anauliza maendeleo ya klabu vipi. Tunampa.
Bwana Mchome, kuhusiana na usajili ambao umefanyika ndani ya Simba, una doubt yote kwa upande wako?
Usajili huu ni ule ule kama uliopita, kama sajili zingine.
Tunaendelea kujenga timu. Basi inshallah baada ya misimu mitatu minne ijayo tutakuwa tuna timu yenye ushindani, lakini kwa sasa bado tunajenga timu. Kwa hiyo mimi sina doubt na ujenzi wetu.
Che Malone Fondoh na pengo lake litazibwa vizuri.
Amna, yani pale Yanga wamefurahi kweli kweli. Unajua Che Malone alikuwa anaanzisha mashambulizi. Huyu Rushaina sio Rushaina sio Devedoloki huyu tuliomchukua Vedeloki. Huyu Vedeloki mrembo.
Unasema?
Vedeloki huyu mzuri. Nisikize nikwambie, huyu Vedeloki mrembo huyo. Yule akikutana na mchaka mchaka wa ligi ya NBC hachezi mechi tatu hajaumia yule. Dakika 90 mechi tatu atoboi. Yule Vendeloko yule, Rushaina yule Vendeloko akicheza mechi tatu yule Vendeloko hajapata injuries. Mimi Mchome na staff mpira wa Tanzania naendelea na biashara zangu za uwakala.
Mchome unasema?
Mechi tatu akieneza hajapata injury. Yeye na ule Mwarabu wake yule Mwarabu yule wa Kenya yule Bajabili, wakieneza mechi tatu hajapata injury, mimi na staff mpira. Wacheze dakika 90 mechi tatu wako kwenye pitch, mimi na staff mpira.
Mchome unamaanisha nini kwamba usajili wa msimu huu umeweza kawa upo chini zaidi kuliko uliopita?
Yaani kaka, msimu uliopita Simba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye usajili, tulitumia nguvu kubwa sana kwenye ubaya ubwela, lakini haukuzaa matunda, watu wamechoka. Wewe angalia hata nguvu ya usajili ya msimu huu. Yaani kuokota okota, yani hamna shamla shamla tena Simba. Tena kuna uwezekano msimu ujao tukamaliza hata nafasi ya 5.
Mchome. Simba hii wenyewe nakwambia ubaya ubaya part 2.
Simba hii ndo huo huo tunaweza kumaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo kitu tunachokiona ndo hicho, kwa sababu unaangalia hata nguvu ya maandalizi tunayofanya. Wachezaji wanajivutavuta kwenda kambini, yani timu haina hamasa tena, haina shamla shamla.
Unadhani kwa nini sasa ndani wanashindwa kukosa kuwa na confidence ndani?
Yaani kaka, ukitumia nguvu kubwa kutafuta hela, ukikosa kuna uwezekano ukafa maskini maisha na ukakata tamaa ukawa omba omba. Kwani omba omba si watu waliokata tamaa, washatafuta sana wakakosa. Ndio Simba tumetumia nguvu kubwa sana hii misimu minne na pesa nyingi na ikashindikana. Kwa hiyo tumechoka, tumekata tamaa. Ndio maana watu wanajivutavuta, yani wamechoka.
Bwana, tuzungumzie upande wa Yanga bwana. Young Africans jana tumeona wamefanya kikao pamoja na wachezaji wote. Lakini neno ambalo limeleta maajabu ni kuhusiana na neno alilozungumza engineer kwamba yale yote tuliyofanya msimu uliopita yote tumeyasahau, yani tuyasahau kabisa, tunaanza na mambo mapya. Lakini hapo hapo jana amemtambulisha Mohamed Doumbia.
Kwanza Yanga naweza kusema kwanza ni timu ambayo inaongozwa vizuri. Viongozi wako karibu na timu. Nakupa mfano, timu iko kambi kule. Kiongozi gani wa Simba yuko kule? Nitajie unayemjua wewe. Mo Dewji yupo? Trageni yupo? Haya, Mangungu yupo? Nani anaona maendeleo ya wachezaji? Fadlu. Injinia anashuhudia usajili aliofanya. Timu yuko kambi. Viongozi wa Simba wako wapi? Niambie wewe. Timu iko kambi, viongozi wako wapi? Wako yaani wako busy na mambo yao. Mo yuko busy na biashara, Trageni yuko busy na biashara, Mangungu yuko garage. Yuko busy na magari yake kutengeneza. Niambie, timu iko kule. Bro, inakatisha tamaa. Yanga hajawahi kusafiri kokote bila president kuwepo. Kaka, lazima ufuatilie. Wewe si mtu wa mpira, kazi yako wewe kusimamia timu. Wewe si mwenyekiti wa Simba, kwa nini uko mtaani timu iko Misri? Wewe ni mwenyekiti wa mashabiki wa wanachama wa Simba, mwenyekiti wa Simba Mangungu. Timu iko Misri, wewe Bongo unafanya nini? Engineer Hersi kawaambia yale mafanikio tuliyopata yashapita, imebaki kuwa kumbukumbu. Na wewe jiulize, Yanga usajili anamfanyia nani? Kikosi kilichochukua ubingwa anacho. Kaongeza Mamadou Doumbia. Mamadou kafika, unaambiwa kafika tu babake. Mechi ya kwanza kocha akasimamisha mpira. Amdi Lamdi, hata Mahmudi nani? Amudu Amdi yule. Yule ameondoka yule.
Huyo kocha aliingia.
Kasimamisha mazoezi, kaambia wachezaji wote mpigeni makofi. Jamaa kagusa mpira mara tatu. Yule kocha aliondoka yule. Yaani jamaa kagusa mpira mara hizi.
Si Mrudi Amdi.
Miloud Hamdi, Miludi ya majina ya Kiarabu. Miloud Hamdi. Mohamed Doumbia kagusa mpira mara tatu.
Kasimamisha, kaambia stop kwanza. Mpigeni makofi. Mara hizi kacheza dakika 15. Wachezaji, captain akasema samani kidogo kocha. Kwa kama bungeni. Taarifa zikamfikia engineer, akaambia bana huyu jamaa ana balaa. Sio anaelewa. Engineer akasema hapana, nataka mechi naye. Engineer akavaa bukta, akavaa jezi, akavaa viatu, akaingia uwanjani. Unaambiwa zile miamvuli aliyovishwa engineer, kofia alizovishwa na Matobo, akaambiwa kijana na kukata mshahara wa kwanza, huna adabu. Wadogo alipiga mpira hadi engineer akakaa. Kuna mtu akaniambia bana, president alikuwa analia kwa uchungu, akasema ndio namba 10 itakayoleta kombe la Afrika hapa. Jamaa anapiga nje ya box hapo, anapiga eneo hili, anaweza kaamua napiga hapa kwenye engo. Mipira 6 anapiga hapo hapo. Na Yanga kwa uchungu kutokana na kiwango bora cha Mohamed Doumbia, cha Doumbia wamempa mkataba wa miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6 yule jamaa. Yule ni hatari. Aziz Ki mwenyewe anasema naona mimi, kwa hiyo dogo mimi siingii. Ofikana ana kiwango namna gani? Pacome kamkubali. Max kasema mama wewe tumekwisha. Hatari huyo mtu hana injury. Iko fiti vibaya mno, alafu hana mambo mengi. Ni mpole, kazi yake yeye mtamuimba nyie. Dada Deki, huyo Mohamed Doumbia.
Kwa inawezekana ukawa ndio usajili bora katika msimu aliofanya.
Ngoja nikwambie, Yanga wamefanya sajili nyingi bora, lakini yule ni sajili bora zaidi. Sio unaelewa? Huyo Kante huyo. Huyo Kante huyo namba 6 kudada Deki.
Nimesikia mashabiki wa Simba sema pale Yanga wamepigwa.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unamwona Ally Kamwe anaongea sana wachezaji, ameziua. Yanga ndo alivyo, wanakwambia mpira utaongea. Na kudhihirisha Yanga ana timu bora, anafanya pre-season tour. Ukifanya pre-season tour kaka, usajili wako unaonekana, mechi zinaonyeshwa kwenye TV. Sio unaelewa? Pre-season tour mechi zinaonyeshwa. Inaona usajili uliofanya unafanyaje? Unaonekana kama mali ipo, ipo. Simba tunajificha kwa sababu hatuna uhakika na usajili wetu.
MCHOME bwana, hebu irudie tena, unasema hivi.
Simba tunaenda kujificha huko Misri kwa sababu hatuna uhakika na usajili. Kuna sababu hizi. Ya kwanza, hatuna uhakika na usajili. Tukicheza bongo si wataonekana wachezaji wa kupepea. Cha pili, hela watu watakaokote. Hoteli kuna chakula cha 10,000 unaambia 20,000. Chakula hoteli 30,000 unaambia 60,000. Watu wanaokota hapo kaka. Wewe ujiongezi nini? Haya, tumeenda kambi kufanya nini? Usajili hatujamaliza. Mabeki hatuna. Unaenda kuandaa formation gani? Anaambia leo Fadlu ameenda kambi bila mabeki, beki Simba nani? Haya, namba 2 yupo. Namba 3 yupo. Hiyo kambi tunafanya mazoezi gani kama sio mchaka mchaka? Ye mama, ye mama. Niambie wewe, wale wachezaji wapo? Mabeki wapo namba 2 namba 3. Haya, huko kwenye mazoezi mnachezaje? Kama soa haja beki. Hatari huko.
Kwa MCHOME unataka kumaanisha kwamba hata msimu huu pia Simba wataficha tusione mechi zao za
Sasa utaona wapi wakati timu haijakamilika, timu haieleweki. Yaani Simba tumekurupuka tu kwenda. Sema watu wameona njaa kali, wala waende pre-season wakaokote. Sasa unaenda kufanya nini kule? Una nani? Bro, Azam wako wapi? Sio wako hapo Chamazi? Singida wako wapi? Tuangalie ile top 4. Tunaangalia top 4. Singida sio wako Arusha wamepoa? Yanga wako wapi? Sio wako Dar wanajifua. Azam sio wako Dar wanajifua. Simba kwa nini tumekimbilia kule? Upigaji. Wewe nisikize mimi kaka, watu wana njaa.
sehemu tulivu.
Tulivu gani? Kwani Bongo kuna vita? Tanzania tuna vita sisi. Ukienda Zanzibar kuna sehemu yenye utulivu kama Amani kule complex. Kuna viwanja viko Pemba kule vimepoa. Upigaji, ukienda Zanzibar ukimwambia mtu hoteli chumba 500,000 atakuuliza hoteli gani hiyo? Ukimwambia chumba milioni atakuuliza hoteli gani umeenda Cape Verde. Sio unanielewa? Lakini kule utaambiwa chumba milioni 5 inakuja billion dollars.
Chumba 300,000, mtu achukua cha juu chote wanagawana. Ndio kilichotuvutia kwenda kule. Hamna chochote. Wewe unaendaje kambi hauna wachezaji? Wachezaji hawapo, unaenda kufanya nini? Wameenda vacation tu.
Kwa mchomo unaona wapi sasa ambapo Yanga wanawapiga bao Simba?
Kwenye uongozi Yanga viongozi wao sio wapigaji, wanaelewa. Viongozi wa Yanga ni watu wa mpira. Simba ni mabusinessman, wako busy na biashara.
Kwa hiyo shida uongozi unaodili na biashara kuliko kazi.
Kuliko timu. Na tatizo viongozi wa Simba wanaichukulia Simba kama biashara. Yaani kama sehemu yao ya biashara. Sio, unanielewa? Kwenda kutangaza mabango yao, kuweka ajenda zao, wapige hela, maisha yaendelee. Hivyo basi
Lakini sasa hivi tunaona angalau kuna amani, baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika kuhusiana na kiongozi Mangungu aondoke, sasa hivi hatusikii hizo kelele.
amani imeletwa na Mwigulu Nchemba baada ya kumpeleka pale Soa. Bila yule mzee tulikuwa tunaumbuka.
Kwa hiyo pale Soa ndo kazima kila kitu.
Kila kitu kimeishia hapo kaka.
Bwana, tutaje msimu aina gani sasa huu unaokuja?
Yanga bingwa msimu ujao tena tutakuwa na vilio vingi.
Utakuelewa kwa unachokizungumza?
Mimi nawalazimisha watu. Tulieni. Kwenye vita ya bunduki twende na viwembe. Tulia mwanangu. Yanga anaanzisha vita ya bunduki, alafu Simba tunaenda dukani tunanunua viwembe vya 100 100. Vita ya bunduki unaenda na viwembe. Subiri uone kitakachotukuta.
Bana wewe.
Wamechukua magani shooter. Magani gun shooter Andy Boyeli ametufunga pale Chamazi nje ya box. Anapigia nje. Celestine Ecua anapiga nje ya box. Anaingia ndani. Huyo Doumbia huyo namba 8, namba 6, namba 10. Anapiga nje ya box, anapiga ndani. Kwenye vita ya bunduki nenda na mabomu.
Na mabomu.
Vita ya bunduki ukienda na viwembe tunaumbuka. Nakwambia Simba kwenye vita ya bunduki tunaenda na viwembe. Yanga atatufanya vibaya mno. Ndugu mwandishi, na maumivu naomba niishie hapa.
Bwana Mchome, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.